Habari za asubuhi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu ni mzima wa afya kabisa popote pale ambapo unaendelea kutega sikio taarifa zetu za asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 26 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Kivu News Info tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wetu wa YouTube, kabla ya chochote tunakusihi kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ya kila siku na kisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi usisite kutuendelea kutuandikia kwa namba zetu za WhatsApp ambazo tunaendelea kuziona hapo kwenye picha, na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya, unaweza kubonyeza kwenye titre na itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwenye description ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza itakupeleka na kujiunga na channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza aiza kuklike itakupeleka moja kwa moja wewe kujiunga nasi kwenye grupe letu la WhatsApp, na itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo utakuwa kupostia habari mpya kupitia mtandao wetu wa YouTube. Basi mimi langu jina ni Iteloge Lulonga, na kukaribisha kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za asubuhi ya leo ya tarehe 26 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Hii ni Kivu News Info, karibu tukupashe. Taarifa zinasema kwamba vijiji vitisa vilivyopo katika kundi la Ikobo wilaya Walikale vimebaki vitupu tangu Ijumaa tarehe 23 Septemba. Hii ni baada ya wakazi wengi kulazimishwa kuondoka na waasi wa kundi cha FC M23. Vijiji vilivyoathirika ni pamoja na Muki, Mirombo na Kamuli katika groupment ya Ikobo pamoja na Buhimba, Ngambi, Bukuru na Muhokwa katika groupement ya Kisimba. Wananchi waliamirwa na viongozi waliowekwa na waasi kuhamia maeneo ya Rusamambo, Kateku na Buleusa ambapo yako chini na udhibiti wa M23. Mashuhuda wanasema kuwa uhamaji ulianza mchana na sasa maelfu ya wakazi wamelazimika kuishi mbali na mashamba yao, jambo lilozua wasiwasi mkubwa kwa viongozi wa kimila. Ikumbukwe kuwa siku moja kabla wakazi wa kijiji cha Misinga katika eneo la Iremia nao walifukuzwa na kuelekezwa katika kijiji cha Rusamambu wilaya ya Muronga ambako wanakabiliwa na hali ngumu ya kibinadamu. Kwa mujibu wa vyanzo vya Kivu News Info, waasi wa M23 wanadai kuwa sababu ya kuhamisha watu hawa ni madai ya ushirikiano kati ya wananchi na wapiganaji wa Wazalendo. Waasi hao wanasema wakazi wamekuwa wakitoa taarifa za harakati zao kwa Wazalendo. Kwa jumla vijiji tisa vimebaki vitupu tangu ndani ya masaa 24 pekee katika maeneo ya Ikobo na Kisimba. Hali inafuatia msururu wa visa vya aina hii katika maeneo ya Walikale na Masisi ambako vijiji vingine kama Malemo, Minjenje na Peti pia vimeachwa na wakazi wake kutokana na mashinikizo ya waasi. Waasi wa M23 wanasema wanataka kuandaa operesheni kubwa katika maeneo haya, lakini kwa sasa wakazi wameachiwa bila makazi, bila msaada, wakiwa na hali ya wasiwasi mkubwa. Hali ya usalama inaendelea kuwa tete katika wilaya ya Walikale. Zaidi ya wafanyabiashara 50 waliokuwa wakisafiri kutoka mji wa Goma kuelekea Walikale wamenaswa kwenye shambulio la ghafla la watu wenye silaha. Tukio hilo lilitokea Jumanne katika eneo la Lukoma karibu na Kibati, groupmenti ya Luberiki. Mashuhuda wanasema kuwa majira ya saa 2 asubuhi msafara wa kwanza wa pikipiki 13 zilizokuwa zimebeba bidhaa pamoja na wamiliki wake uliangukia mkononi mwa waasi. Kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 2 usiku, pikipiki zingine zilikuwa zikisafirisha abiria na bidhaa pia zilivamiwa katika barabara inayounganisha Burusi na Kikamata.
Wahalifu hao walipora kila kitu: fedha taslimu, simu za mkononi pamoja na bidhaa zote walizobeba wafanyabiashara hao, kisha wakatoweka msituni. Vyanzo vya jadi na vyombo vya usalama vya eneo la Walikale vimethibitisha uvamizi huu. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, zaidi ya makundi sita ya waasi wanaoshughulikia katika eneo hilo. Aidha, shambulio hilo linakuja likiwa ni ndani ya masaa 28 pekee tangu tukio lingine la uporaji katika kijiji cha Lukoma iliyotekelezwa Jumapili na kundi la Make. Kwa sasa wakazi na viongozi wa eneo hilo wanatoa wito kwa serikali kuimarisha ulinzi barabarani, wakisema biashara na usafiri katika Goma na Walikale vimeathirika vibaya kutokana na vitendo hivi vya mara kwa mara vya uporaji. Hali ya usalama inazidi kuwa ya wasiwasi mkubwa. Taarifa zinaeleza kuwa kikundi cha waasi wa M23 wamepokea vikosi vikubwa vya msaada katika maeneo ya kusini mwa wilaya ya Lubero ambako wamekuwa wakishikilia vijiji kadhaa kwa miezi mingi sasa. Kwa mujibu wa mashuhuda, magari yaliyosheheni wapiganaji na vifaa vimekuwa vikisafirishwa mara kwa mara katika barabara ya Kirumba kuelekea Katondi kwa takribani wiki 2 sasa. Harakati hizi zimeripotiwa kuongezeka zaidi baada ya mkutano uliofanyika hivi karibuni Kirumba, ambako waasi walitangaza hadharani azma yao ya kuteka miji ya Butembo na Beni. Hali inazua hofu kubwa kwa wakazi wa vijiji vilivyopo kando na barabara kuu ya taifa namba 2, hususan wale waliokuwa wamerejea makwao baada ya kipindi cha utulivu kwa muda mfupi. Vyanzo vya usalama vinasema kuwa vikosi hivi vipya vya M23 vinaelekea Kanyabayonga na huenda vinajiandaa kushambulia ngome za kijeshi cha FARDC pamoja na wapiganaji Maimai. Aidha, taarifa nyingine zinasema kuwa waasi wanapanga mashambulizi katika maeneo ya Musienene na Lubero mjini wakitokea upande wa kaskazini wa Sheferia Busagwa. Wadau wa kiraia na viongozi wa mitaa wameonya juu ya uwezekano wa kurejea kwa mapigano makali baada ya miezi kadhaa sasa ya tulizo. Wanasema wakazi wanaoishi katika maeneo chini ya udhibiti wa waasi wanaendelea kuteseka, huku wakitoa wito kwa serikali ya Kongo kuchukua hatua za haraka ili kuzuia M23 kupanua maeneo yake na kurejesha himaya iliyopotea. Na katika wilaya jirani ya Walikale hali nayo haijaimarika, huku pia kumeshuhudiwa ongezeko la vikosi na silaha katika vijiji vya Rusamambu na Bukumbirwa tangu Jumatatu tarehe 22 Septemba baada ya wapiganaji kuletwa kutoka Buleusa, makao makuu ya grumenti ya Ikobo. Kwa jumla, hali ya mashariki mwa Kivu Kaskazini inazidi kuendelea kuwa ya hatari, huku macho yote yakielekezwa kwa serikali na jeshi la taifa ili kuona hatua za haraka zitakazochukuliwa. Mji wa Goma umezima tena kwa huzuni baada ya tukio la mauaji kutokea usiku wa kuamkia Jumanne katika mtaa wa Mabanga Side, manispa ya Karisimbi. Kwa mujibu wa mashuhuda, majira ya saa 8 usiku watu wenye silaha walivamia nyumba ya familia moja wakiwa na lengo la kupora pesa, simu na mali za samani. Katika jaribio la mashambulizi hayo, mwanafunzi wa kike aliyekuwa akisoma darasa la saba katika shule ya Mwanga alipoteza maisha kwa namna ya kusikitisha. Ripoti zinasema kuwa binti huyo alipanikishwa na kujaribu kukimbilia chumba cha baba yake ili kujihifadhi, lakini wahalifu walimkata na kisha kumuua kikatili. Baba yake naye alijeruhiwa vibaya kwa mapanga kabla ya kupigwa risasi. Amepelekwa kwa dharura hospitalini ambako amelazwa akisubiri upasuaji. Mama wa familia, kutokana na mshtuko, alipoteza fahamu na sasa yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi. Mashuhuda wanasema wahalifu hao walipora mali kadhaa kabla ya kutoweka gizani bila kutiwa mbaroni. Tukio hili limeacha hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa Goma ambao sasa wanatoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuongeza doria usiku ili kulinda maisha ya wananchi dhidi ya wimbi la mashambulizi yanayoendelea kutikisa mji huu wa mashariki mwa Kongo.
Mwalimu mmoja wa shule ya msingi la Kevere amekamatwa jana Jumatano tarehe 24 Septemba wakati wa somo la kawaida darasani, kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka kwa vyanzo vya jamii ya vijana. Mwalimu huyo Kwabo Kauta aliyotowekwa kwenye gari ya aina ya Land Cruiser na watu waliovalia mavazi ya kijeshi waliotajwa kuwa wana uhusiano na kundi la M23 ambao kwa sasa lina udhibiti katika sehemu na jiji hilo. Mwananchi mmoja wa eneo hilo alisema walikuja na Land Cruiser. Hadi sasa tujui sababu ya kumkamata mwalimu huyu na hatujui wapi walipompeleka. Tukio hili limetia hofu kubwa kwa wanafunzi na majirani wa shule, huku hali ya usalama ikibaki kuwa ya wasiwasi mkubwa. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kuhusu sababu au hatma ya mwalimu huyu. Na tukiendelea kubaki huko Goma, makao makuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini, kuna mabadiliko makubwa katika ratiba ya kuvuka mpaka. Kuanzia wiki iliyopita, mpaka wa Corniche unaoitwa pia Grande Barrière kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda sasa unafanya kazi kuanzia saa 12 alfajiri hadi saa 6 usiku. Uamuzi huu umetangazwa na mamlaka za M23 ambazo zinadhibiti jiji la Goma tangu mwishoni mwa mwezi Januari mwaka 2025. Hatua hii inaleta unafuu mkubwa kwa wasafiri na wafanyabiashara ambao awali walilazimika kulala mpakani kwa sababu za huduma zilikuwa zimesimamishwa mapema. Usiku wa saa 5 na dakika 7 waandishi wa Actualite.cd walifika kwenye mpaka huo. Kwenye foleni ya mwisho wa siku walikutanana na Mama Marie Jeanne Sabimana, mfanyabiashara wa viatu sokoni Kadeko mjini Goma. Akiwa amechoka baada ya safari kutoka Kigali, alionyesha furaha yake kwa mabadiliko haya. Tulipokuwa na serikali ya zamani, mpaka ulifungwa saa 8 mchana na ilikuwa inatuletea msongo wa mawazo, lakini sasa muda umeongezwa hadi usiku. Hii inaashiria biashara zetu. Changamoto kubwa iliyosalia ni usalama, hasa katika mitaa kama Keshero tunakoishi, amesema. Katika eneo hilo foleni za wanaovuka zinaongezeka, wanaume, wanawake na watoto wanasubiri kuvuka. Hatua hii imepokelewa vyema zaidi ya wafanyabiashara wadogo na wanaofanya shughuli katika Goma na Gisenyi ambao ndio uti wa mgongo wa uchumi wa eneo hilo. Kwa kumbukumbu, tarehe 18 Septemba viongozi wa M23 walitangaza rasmi ratiba mpya na utekelezaji ukaanza mara moja tarehe 19 Septemba. Ingawa hatua hii imeleta unufaa mkubwa kwa wananchi, hali ya usalama mjini Goma bado inatia shaka, huku mjini ukiendelea kubaki chini ya udhibiti wa waasi wa M23 licha ya mazungumzo yanayoendelea mjini Doha. Takribani wakimbizi 440 wa Kinyarwanda wamerudishwa nchini Rwanda Jumatano hii tarehe 24 Septemba kupitia mpaka wa Corniche Grande Barrière mjini Goma, mkoa wa Kivu Kaskazini. Zoezi hili limeandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi kwa kushirikiana na viongozi wa M23 wanaodhibiti mji huo tangu mwishoni mwa Januari. Kwa mujibu wa UNHCR, familia nyingi zilizorudi zimetoka maeneo ya Masisi na Rutshuru. Wakimbizi hao walikimbia Rwanda mnamo mwaka 2094 kipindi cha mauaji ya kimbari na kuishi kwa zaidi ya miongo 2 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengine kati yao wanasema walizaliwa Kongo na hawajawahi kuishi Rwanda licha ya wazazi wao kuwa Warundi waliokimbilia DRC wakati huo. Msemaji wa UNHCR mjini Geneva amesema kurejea kwao ni kwa hiari na anasisitiza kwamba suluhisho la kudumu linawezekana tu iwapo mchakato huo utahusisha usalama wa ridhaa ya wakimbizi wenyewe. Takwimu zinaonyesha kuwa mwaka huu wa 2025 zaidi ya wakimbizi 4,000 wa Kinyarwanda tayari wamesharudi makwao. Tarehe 9 Septemba pekee wakimbizi wengine zaidi ya 200 walivuka mpaka kuingia Rwanda kwa mpangilio sawa. UNHCR imesifu mshikamano wa pamoja kati ya serikali ya DRC na Rwanda katika kusaidia kurudi kwa hiari kwa wakimbizi na wakaazi walio Tawanywa. Hata hivyo, shirika hilo limekiri kwamba mkutasa wa kisiasa kati ya nchi hizo mbili unabaki kuwa changamoto, lakini likisisitiza kuwa ushirikiano wa pande mbili unaweza kuleta suluhisho la amani. Ziara ya hivi karibuni ya Filippo Grandi, kamishna mkuu wa UNHCR katika DRC na Rwanda, imetajwa kama hatua kuu muhimu. Katika mkutano wake na viongozi wa Kinshasa mwishoni mwa Agosti, Grandi alifurahia hali ya maelewano mapya ambayo ameasirisha kurudi kwa zaidi ya wakimbizi 1,000 kutoka Goma pekee. Katika wilaya ya Mambasa mkoani Ituri, zaidi ya walimu 98 wa shule za msingi wameacha kufundisha na kugeukia kilimo cha kakao. Sababu kuu wanazozitaja ni mshahara mdogo ambao wanasema haiwezi tena kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Taarifa hii imethibitishwa Jumanne tarehe 29 Septemba na mkuu wa Sous-Division Educationnelle ya Mambasa 2 Bwana Michele Nesa Pongo baada ya uchunguzi kufika katika shule kadhaa za eneo hilo. Kwa mujibu wa Nesapongo, hali inavuruga kwa kiasi kikubwa mchakato wa masomo, kwani wanafunzi wengi hawapati tena mafunzo kwa kukosa walimu darasani. Amesema walimu hao wanadai wamelazimika kuchagua kilimo cha kakao kwa sababu kimekuwa chanzo kizuri chenye faida kubwa kikilinganishwa na mshahara mdogo wanaowalipa. Uongozi wa elimu umeeleza masikitiko yake kuhusu athari ya hali hii, ikisisitiza kuwa elimu ya watoto wa Mambasa ndiyo yanayoathirika zaidi. Aidha, Nesapongo amewataka walimu waliokimbilia kilimo kurejesha kadi za simu zinazotumika kupokea mishahara kupitia benki ya eneo hilo. Hali hii inabaki kuwa changamoto kubwa kwa sekta ya elimu, huku wito ukitolewa kwa mamlaka za kitaifa kuchukua hatua za haraka ili kuokoa mwaka wa masomo na kuhakikisha watoto wa Ituri hawaachwi nyuma. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuchukua hatua za haraka na kutoa msaada wa moja kwa moja kwa wananchi wa Kivu na kwa mamia ya maelfu ya wakimbizi wa ndani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akihutubia Jumanne tarehe 23 Septemba kutoka jukwaa la Umoja wa Mataifa jijini New York, Macron amesema ni muhimu kulinda uhuru wa mipaka ya ardhi ya DRC huku akipongeza juhudi zinazofanywa na Umoja wa Afrika, mataifa jirani pamoja na washirika wa Qatar na Marekani katika mchakato wa kutafuta amani. Hata hivyo, rais wa Ufaransa ameonya kuwa mgogoro wa kibinadamu unaendelea kusambaa na dunia haiwezi kugeuka upande mwingine. Tusiwasahau waliokimbia makazi yao, tusiache mzozo uendelee bila msaada wa haraka, amesisitiza. Katika hatua ya kuongeza msukumo, Macron ametangaza kuwa mwezi ujao mjini Paris kutafanyika mkutano maalumu utakaoleta pamoja wadau wote muhimu. Lengo kuu litakuwa kujibu mahitaji ya kibinadamu ya dharura na kuunganisha nguvu za kidiplomasia ili kusogeza mbele juhudi za kurejesha amani katika ukanda wa Maziwa Makuu.
Asante kuwa wengi wenye kufata Radio Okapi. Karibu kwa taarifa yetu ya siku ya leo. Waziri wa uchumi Daniel Mukoko Samba anahakikisha kama kushuka kwa bei ya kubadili franka za Kongo dhidi ya dola ni matokeo ya juhudi za pamoja kati ya serikali na Benki Kuu ya Kongo. Operesheni za ulinzi wa amani zinakumbwa na kupunguzwa kwa bajeti ya nchi wanamemba wa Umoja wa Mataifa. Neno hiyo ni yake naibu mwakilishi makamu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo anayehusika na operesheni akipatikana huko Beni. Kivu ya Kaskazini, mwaka wa shule unakabiliwa na usumbufu mkubwa katika maeneo mbalimbali ya elimu. Mahali zimoja shule hazijafungua milango tangu kufungua kwa mwaka. Upande mwingine ni migogoro ya walimu inaendelea kuonekana.
Asubuhi njema kwa wote. Tufungue taarifa hii na habari za uchumi. Namna gani tunaweza kueleza sababu ya kushuka kwa bei ya franka ya Kongo dhidi ya dola inayoonekana katika siku hizi kwenye soko la fedha za kigeni mjini Kinshasa? Kulingana na waziri wa uchumi Daniel Mukoko Samba, hii ni matokeo ya juhudi za pamoja za serikali na Benki Kuu ya Kongo. Alisema hayo jana Jumanne kisha kikao cha wiki cha kamati ya hali ya uchumi inayoongozwa na waziri mkuu. Kumbukeni kama wiki iliyopita dola moja ilikuwa na thamani ya franka 2800 kwenye soko mjini Kinshasa. Leo inabadilika kati ya franka 2615 na 2700. Na kuhusu habari za usalama, tujielekeze pabeni. Operesheni za ulinzi wa amani huathiriwa na kupunguzwa kwa bajeti ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Ndivyo alivyosema naibu mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo anayehusika na operesheni na ulinzi. Ilikuwa Jumatano hii pale Beni. Huku hali ya ukosefu wa usalama ikiendelea kuongezeka nchini humo, kuna haja ya ujumbe wa kulinda amani nchini humo na wahusika wote wenye nguvu kufanya kazi pamoja ili kutatua mzozo huu wa usalama nchini DRC. Upande wa Kisangani katika jimbo la Tshopo, kundi la wakaaji walionekana kuhama makazi yao katika sekta ya Opienge ndani ya eneo la Bafwasende. Sababu ni kwamba kulionekana watu wenye silaha wakizaniwa kuwa waasi wa ADF kunapita siku tatu. Habari hiyo ya kuwepo kwa magaidi wale ilileta wasiwasi ndani ya mgini. Ndiyo sababu kiongozi wa serikali pale Bafwasende alitoa mwito wa utulivu kwa wakaaji wake. Willy Simbie alihakikisha kama mamlaka zinazohusika zimechukua hatua za kumzuia adui. Tunabaki katika habari za usalama. Mkutano wa wachaguliwa wa Mai Ndombe wana wasiwasi kuhusu wingi wa mizozo ya kijamii katika jimbo hilo. Hawa walieleza wasiwasi hiyo mbele yake naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani na usalama, Bwana Jacquemain Shabani aliwapokea viongozi hawa waliochaguliwa kisha ziara yake mahali hapo kwa nia ya kuzidisha sera mpya ya usimamizi wa usalama na kuandaa mazungumzo ya wakaaji kupitia kongamano la amani. Tujielekeze sasa Kivu ya Kaskazini. Mwaka wa shule 2025 na 26 unakabiliwa na usumbufu mkubwa katika maeneo mbalimbali ya elimu ndani ya jimbo nzima. Upande moja, shule nyingi haziyafungua milango yake tangu sasa Jumatatu, tangu mwaka wa shule uanze. Katika eneo zingine ni migomo ya walimu ndiyo inaendelea kuzidi. Walimu wanaendelea kudai mishahara yao ambayo haijalipwa. Taarifa yake Elize Chikota yatafsiriwa na Jean Desire Kanyama.
Pawalikale, mwanzo wa masomo mwaka wa 2025 unafanana ndoto iliyovunjika kwa watoto wengi. Matatizo ni mashule yaliyovunjwa, vijiji visivyo na wakazi wake, mishahara wala marupurupu ya walimu yasiyolipwa tangu miezi mingi, hali inayopelekea mgomo mfululizo wa kazi, vizuizi wala kusitokuwepo, pamoja na kuzuia uongozi kawaida wa mafunzo katika maeneo mingi, yote kupitia ukosefu wa wazazi na kupelekea matatizo katika mafunzo katika maeneo mingi ya jimbo la Kivu Kaskazini. Mwalimu mmoja wa Masisi anajiuliza hata kama wanatamani watafundisha namna gani. Anasema hatuna usalama, hatuna mishahara, hatuna chochote, na kama hakuna mabadiliko haitawezekana tuanze kazi ya masomo. Wakuu wa mahali wanaomba uundaji wa kamisheni ya pande tatu, yani Dinakope, wanabunge wa taifa na wizara ya elimu ajili ya kuchungua kuhusu sababu ya msimamo mkali wa walimu na tena nafasi gani mishahara yao ilienda, na pia kuruhusu watoto wa Walikale waanze masomo ajili ya kuepuka hatari za mgomo wa kazi ya walimu. Hata hivyo, kiongozi wa chini wa jimbo la elimu la Rutshuru ya kwanza Anahakikisha kwamba tangu siku ya kwanza ijayo Caritas itaanza lipa walimu wa eneo hilo mishahara yao.
Na katika jimbo ya Lomami, mzozo unaendelea kuzunguka magari yaliyotolewa Januari iliyopita kwa wasimamizi wa maeneo matano katika jimbo la Lomami. Mbunge wa jimbo Cyril Ngoi Sulu, mwakilishi mteule wa Luilu, anakashifu kile anachoita kutwaliwa kwa magari, yaani majipe, iliyotolewa kwa wasimamizi wa wilaya naye gavana wa mkoa. Mashtaka haya yametupiliwa mbali na mamlaka wa mkoa. Maelezo mengi katika taarifa ya Esther Ndalafina ikisomwa na Florence Kiza.
Kutoka Kinshasa, mahali ambapo wanaishi kwa sasa, naibu wa mkoa Cyril Ngoi Sulu alikashifu kile alichotaja kuwa kutaliwa kwa jipe za wasimamizi watano wa wilaya. Alisikitishwa na ukweli kwamba walengwa wa magari hayo kwa sasa wanatumia pikipiki kwa misheni ya kuzurura. Tulipowasiliana naye, Iron Van Kalombo Musoko, gavana wa jimbo la Lomami, alikiri kuwa aliagiza magari haya kwa muda kulinda jimbo hilo kwa idini ya mamlaka ya Kinshasa. Gavana wa mkoa anapanga kutatua tatizo hili wakati wa ugawaji ujao wa magari na serikali kuu.
Na upande wa Kisangani, namna gani ajali za barabarani zinawezaje kupunguka katika jiji la Kisangani? Ili kujibu kwa swali hili, mkurugenzi wa mkoa wa Tume ya Kitaifa ya Usalama Barabarani imekuwa ikiandaa mfululizo wa vipindi vya mafunzo kwa madereva wa magari na pikipiki tangu Jumanne. Awamu hii ya kwanza itahusisha madereva yapata 200 wa teksi na pikipiki kati ya wale 1000 ambao tayari wamesajiliwa. Mafunzo haya zitasambazwa katika maeneo kadhaa jijini na kwa zamu mbili. Maelezo mengi na Jacques Mukonkole.
Sesoni la mafunzo haya limepangwa kwa siku 3 na linafanyika kwa vipindi viwili. Jasmin Ofuka Lokomba, mkurugenzi jimboni wa CNPR, anatarajia kuwa litachangia katika kupunguza ajali za barabarani. Mada kadhaa zinajadiliwa wakati wa session hii: maadili na kanuni za dereva, sheria za barabarani pamoja na ubunifu zake. Kwa kuzingatia masomo yaliyojifunza, Jean Yenga, mmoja wa washiriki, ananena kwamba mafunzo haya yana faida kwao. Hawakuwa wanajua kuwa wanaenda kwenye kivuli. Hii itawasaidia kupunguza kiwango cha ajali. Mafunzo haya ni ya lazima. Mkurugenzi wa jimbo wa CNPR anahimiza wamiliki wa mapikipiki kushiriki ili kupunguza ajali, kwa sababu kama anavyoonyesha Jasmin Ofuka Lokomba, pamoja na ukarabati wa barabara za mijini unaendelea, kuna hatari ya ajali kutokea mara kwa mara kwenye barabara ya umma. Muji Kisangani, Jacques Mukonkole, Radio Okapi.
Tunarudi sasa mjini Kinshasa. Kulifunguliwa Jumanne hii kwa mkutano wa uhalalishaji wa sera ya kitaifa ya kujibu kwa hatari ya majanga nchini DRC. Mafuriko, mitetemeko ya ardhi, milipuko ya volkeno na ajali zingine nyingi husababisha vifo na uharibifu mkubwa wa nyenzo kokote nchini. Katika muda wa siku 3, wataalamu kutoka sekta mbalimbali watapitisha waraka huu wa kimkakati ambao unapashwa kuiwezesha DRC kuzuia na kudhibiti majanga kwa ufanisi. Huu ni mchakato muhimu unaoungwa mkono na Umoja wa Kimataifa na washirika wengine wa kibinadamu. Hivi ndivyo anavyoeleza Alo Sib, naibu mwakilishi wa WFP nchini DRC, mbele ya maikrofoni ya Kifredi Lufulwabo, akitafsiriwa na Jean Desire Kanyama.
La gestion des risques de catastrophe est un outil de développement.
Uongozi wa hatari ni chombo cha maendeleo.
Il n'y a pas de développement si on ne peut pas gérer de façon effective les risques de catastrophe.
Hakuna maendeleo kama hakuna uongozi hakika wa hatari za majanga. Kuna hatari kawaida, lakini uwezo wa taifa wa uongozi wa hatari ni wa kubainisha, pamoja na lazima ya masharti ya kiuchumi na ya kisiasa.
Les risques nous impliquent toujours la capacité du pays à gérer un déterminant pour et à des implications politiques économiques.
Yaani, kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuwa na siasa ya taifa ya uongozi wa hatari za majanga ni njia hakika ya maendeleo.
Donc, pour la RDC, avoir cette politique, c'est d'abord une voie vers le développement, un outil incontournable pour le développement du pays.
Ni nchi kubwa na yenye aina mbalimbali za hali ya hewa pamoja na hatari nyingi, hususan milipuko ya volkeno, miporomoko ya udongo, mafuriko na kadhalika.
Le pays est grand, il fait des zones agroclimatiques, donc aussi beaucoup de risques, qui des risques volcaniques, des éboulements de terre, tous ces risques et d'une politique qui facilite la gestion de ces risques-là.
Hatari hizo zote zinatarajia nchi iwe na vyombo vyenye kuruhusu uongozi wa hatari mbalimbali.
Nawakaribisha sasa wapendwa wasikilizaji kwa kipindi cha pili cha taarifa yetu katika usomi wa Kirosali Zawadi.
Radio Okapi, Invité en Swahili.
Katika mtaa wa Beni, kutafuta amani, ujasiriamali ili kukabiliana na ukosefu wa kazi na ushirikiano kati ya wakaaji, viongozi na huduma za usalama ulikuwa lengo la kikao cha kutafakari Jumapili iliyopita huko Oicha. Kikao hiki kilisaidia kuwahamasisha zaidi ya watu hawa wenye matatizo kushirikiana na viongozi, lakini pia kuchambua njia za kuwasaidia vijana. Tunajadili hili na mwanzilishi wa shirika la Afrika Amani, Zeno Malamasa Kasomo, azungumza hapa na Mark Marofimbo.
Zeno Kasomo, jambo.
Jambo tena.
Tunapatikana Oicha, tunaweza kuelewa lengo lako kufika Oicha ni nini?
Ndio, lengo letu kufika Oicha ni kusema inakufaa siku mingi hatuko Oicha, zaidi ya miaka 2. Habari kubwa ukasikia mtu kuuliza kutoka Oicha, Beni, Mbau, wanakuambia tu kule ni ADF iko na fanya fanya waya waya iko na uwa watu. Hivi lengo letu kukuya Oicha ni kukuangalia ile ADF ilianzaka 2014 mpaka leo inaendelea, kwa nini haiishe? Hivi tulikuya d'abord kucompatir na population, mais lakini sisi sote tujiunge kwa kutafuta solution na kuleta amani ndani ya mugine.
Ulikazia sana mambo ya kujitegemea wala entrepreneuria, tunaweza kuelewa kwa nini?
Kama tulikazia sana mambo ya entrepreneuria, ni kusema kuko hatari moya enye nakomala kila siku, lakini inawezekana watu wanasahau. Hatari ni gani? Unaona, kwa mfano mwaka huu wanakuambia madiplome d'etat zenye zilikuwa ni zaidi ya 70,000. Mais sasa ile 70,000 tunaiproduire kama diplome d'etat zitakuwa na shinda wapi? Sawa na kuwa washomere, ile ni shida. Na njo kwa maana nilikuya na hii kikundi ya Afrika Amani inafundisha kila kijana kujitumikia na kujitegemea, sababu kama kijana amekuwa na mwanzo ya kwake kujitegemea, hata ingia kuma grupe arme kupori. Tuliona kama hii ni moya ya suluhisho yenye tukakuya nayo, kwa sababu leo tunakuwa na confusion. Ukaonana na viongozi wa serikali watakwambia hapana, watoto wa mwingine fulani fulani wameingia ndani ya ADF. Ukiona watoto wa mwingine wanakwambia hapana, ile serikali babo njo biko banatua. Sasa ile confusion mwenye anaprofite ndani haiko sie population ubia ile serikali ni adui njo anaprofite. Anataka kuturegeza, anataka kutugombanisha, sasa iko danger. Njo kwa maana tulikuwa na Afrika Amani kwanza kuelezea kila population na kila mkubwa role yake ndani ya amani. Mtu asikuwe nafikiri kama amani ni ya mtu mwingine, lakini kila mtu awe kama naye pia anapaswa kucontribuer pour que amani kuwe. Sasa ya pili ni kupima kuleta jibu tant soit peu, ba français banasema jibu hata kidogo kwa hii probleme ya chômage. Hawa vijana wanamaliza masomo, kuangalia namna gani kuwaencadrer. Njo swali objectif yetu ya pili. Na njo kwa maana nilikuya na Afrika Amani ijiokipe na bale vijana kuangalia itabaencadrer namna gani. Mbali na hii muradi ya entrepreneuria, huko na kufundisha makazi kidogo kidogo ya mukano enye Afrika Amani inakuwa nayo. Wenyewe watakolabore na Afrika Amani ku niveau local, watapata information na kuyua namna gani Afrika Amani itasaidia territoire ya Beni, pourquoi pas Nord Kivu mzima.
Ndani ya hotuba yako tulisikia unaongelea zaidi sana mambo ya amani, bien sûr, mambo ya entrepreneuria. Hotuba itambulika kuwa inakuwa plus pédagogique na incitateur, yani inachochea kwa kuendea mbele. Ujumbe yako itakuwa nini kwa wakaaji wa Beni na zaidi sana watu wa Oicha?
Ndio ujumbe wangu ni kusema kwanza tupokee Afrika Amani na roho moya. Me ya pili, ba français wanasemaka entreprendre c'est aussi risque. Nitaomba watu yote bakuye kujifunza ile entrepreneuria, na mimi najua watu hawatapata deception, sababu tukaingia mwa ile entrepreneuria itatupunguzia magumu fulani fulani yenye tunangoyaka mtu fulani anisaidie, na itatusaidia kuencadrer batoto, inapunguza chômage. Kwa kweli niko na imani na uhakika kama sie bote tukaingia ndani ya ile mustari, kufatana ile mustari, tutapata na amani itaingia, na aba bakiana benye banaweza enda jiunga na wafadui kupori hawataenda tena kule kupori. Hivi kwa wakaaji yetu ya Beni, territoire de Beni na kando kando, ninaomba sie bote tuingie mwele kujifunza kujitegemea.
Lakini kwa kikao sawa hii ya leo utakuwa na recommandation kani?
Ndio kwa kikao hii ya leo kusema kila yeyote ambaye ameparticipe hapa aende ambie wengine kama Afrika Amani imekuya na kila mtu akuye ajiandikishe. Nitarudia nyuma kidogo. Kuna watu wanazani projet Transform iko ndoto au iko kitu yenye haiwezekani. Nimeona watu mingi wamebénéficier na hiyo pesa yenye iko non remboursable. Kiongozi wa Afrika Amani alituelezea vile juu ya Fojek. Fojek iko inasaidia babiana ya moins de 36 ans kupata pesa ya mkopo munarudisha bila intérêt. Hivi ndani ya ile yote mukuye tuungane pamoja, sababu sasa wote tunaingia ndani ya entrepreneuria, kwa kweli usalama itarudia ndani ya mugini.
Hivi wote walikuwa hapa, muende pia kuambia, kupasha hii habari na wengine, kama sio wote tukie tujiunge na Afrika Amani, tuungane ndani ya projet FOGEC, tuungane ndani ya entrepreneuriat, mais aussi na ile miradi yao ya kufundisha watu kazi ya mikono tuingie pia ndani.
Zeno Kasoma, tunakushukuru sana.
Nasi tunashukuru, asante.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Jumapili tarehe 21 Septemba mwaka huu, dunia iliazimisha siku ya kimataifa ya amani. Huko Bunia, wakaaji na watendaji wa kijamii walichangia maoni yao juu ya wazo hili. Kwa wengi, amani haimaanishi tu ukimya wa bunduki, inamaanisha pia utulivu wa usalama, usawa wa kifedha na chakula. Hii ni changamoto kubwa ambayo kulingana nao inaweza tu kupatikana ikiwa kila mtu atachangia. Mitazamo ya kila mmoja imewasilishwa katika ripoti hii ya Jean-Claude Lokidile.
Roland Kojo, kiongozi wa aveni moja wa karta wa Mudzipela, anasema naye kwamba anajitolea katika kutafuta amani kwa kuwaelimisha wakazi wake juu ya kuishi pamoja. Hatua hii anaiangalia kama njia ya pekee ya kuzuia chuki na mgawanyiko.
Hata Biblia, iwe Wakristo, iwe Waislamu, iwe watu yote, wana lazima ya amani kwa kufanya kila kitu mtu, kwa kufanya commerce, kwa kufanya kila kitu mtu kuna lazima ya amani. Bila amani hakuna kitu ya kufanya. Hata masomo inaendelea kama amani iko. Ndio maana tunaongelea sana mambo ya amani, yafaa amani irudi kwetu. Lakini tunapokeana, tunatembeleana na tunapima kusensibilize batu kusudi masikilizano ipate kuwa kati ya mwingine, hivi tuweze kuishi yote pamoja.
Kwa upande wake, Marie Kabazairi, mtetezi wa haki ya wamama pia wasichana, anasisitiza kwamba amani lazima ianzie kwanza ndani ya familia ili kuvunja mnyonyoro wa ukatili unaoendelea kuisumbua mkoa wa Ituri. Falon Nzola, mwakilishi wa shirika la Kafed jimboni Ituri, naye anabainisha kwamba amani ndio ufunguo wa maendeleo katika mkoa ambao tayari umebarikiwa kwa rasilimali nyingi za kilimo na pia madini.
Alors tuko na obligation ya kuishi kati ya salama, paske na salama njo itakuendesha mbele. Salama njo itasema ke nikale na mwenjangu hata ana forme moya na mie, ana sura yangu, akulake chakula zangu, me salama yenye mitamupatia italomba ke tuikale fazi moya na mwenjangu mwenye atufanane na sura, atufanane sa moya na ma condition mingi.
Lakini safari kuelekea kwenye amani ya kudumu bado ni ndefu. Hivyo anakumbusha mkazi huyu wa Bunia ambaye licha ya changamoto anaendelea kuwa na matumaini ya rejeo wa amani ya kudumu katika mkoa wa Ituri.
Province ya Ituri tungali tunaishi mavita, matatizo fulani fulani inaharibisha maisha yetu na inaaffecte directement amani yetu. Tungepashwa ishi. Tuko tunatumika na makomunote zinatoka mu ma territoire na zinatusaidia, zinatupermettre kuespere mzuri ke amani tutaifikiako.
Na katika siku hii ya kimataifa unaohusu amani, sauti ya wakazi zinakumbusha kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anashikilia sehemu ya suluhisho. Toka Bunia, naitwa Jean-Claude Lokidile, Radio Okapi.
Karibu kwenye makala ya Wimbi la Siasa. Siku ya Jumatatu, Vital Kamerhe alijiuzulu kama spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua hii ilikuja kabla ya wabunge kupigia kura mswada wa kumwondoa kwenye nafasi hiyo. Kamati maalum iliundwa kumchunguza kutokana na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha, kuharakisha michakato kadhaa ya miswada na kuhimiza wabunge kupiga kura kwa haraka kuipitisha, lakini pia madai ya kuwahangaisha wabunge. Kamerhe mwenye umri wa miaka 66, mshirika wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi, amekuwa akishutumiwa na wakosoaji wake kwa kutoonekana kuunga mkono msimamo wa Rais Tshisekedi kuhusu vita dhidi ya waasi wa M23 AFC, lakini pia ameonekana kupinga mapendekezo ya mabadiliko ya katiba. Nini hatma ya kisiasa ya Kamerhe na kujiuzulu kwake kuna maanisha nini? Na kwa njia ya simu naungana naye Ferdinand Kambere, yeye ni naibu katibu mkuu wa chama cha upinzani cha PPRD chake rais wa zamani Joseph Kabila akiwa Kinshasa. Karibu sana kwenye makala ya Wimbi la Siasa hivi leo.
Ndiyo, tunasema karibu pia na asante kwa aliko.
Na kutoka Goma tunaungana naye Siraji Nyalamba, kiongozi wa chama tawala UDPS huko Goma. Karibu sana kwenye makala ya Wimbi la Siasa.
Asante sana kwa kutuhusisha na msalimu mzee Kambere Ferdinand.
Mimi ni Victor Abuso. Tuanze nawe Ferdinand Kambere, ukiwa hapo Kinshasa, nini ambacho nafikiri kilimsukuma Kamerhe ajiuzulu hata kabla ya wabunge kujadili hoja iliyokuwa mezani na kupiga kura?
Nawaza kusema yake kwa kufata matamko yake, uliona kama yote waliomshutumu hajui kabisa. Aliingia pale kweli ilionekana. Leo kama wanaweza kutosha ile, lazima ni kitu ambayo ilionekana tangia mwanzo kama Tshisekedi hakupenda kuendelea kuishi na mtu ambaye alikuwa mtu wa karibu na anajua yote ambayo ilipitikana kusudi Tshisekedi awe na mamlaka leo.
Siraji, wewe uko kwenye chama tawala cha UDPS ukiwa hapo Goma, kwa maoni yako unafikiri nini kilifanyika mpaka Kamerhe akajikuta katika mazingira haya na sasa akaamua kuondoka kabisa na kuachana na kazi ya uspika?
Kamerhe ameepusha huyo mzozo ambao ungekuwa miongoni mwa wanabunge ambao walikuwa ni wengi, ambao wamekuwa wameandika vikaratasi ya kusema kama uongozi wake si mzuri kipesa, kirelasio baina ya wadepute. Ilikuwa ni kusema anaepuka aibu, kwa sababu kungekuwa ile kitu ambacho kinaitwa débat contradictoire ambayo ingekuwa imetiwa katika kwenye radio nationale ama ya umma. Hawa wandugu wengine walikuwa wametayarisha vitu vingi vya kuonesha uongozi wake ambao nini miacha wamemshtumu. Naamini ya kuwa ingekuwa tena zaidi, huenda mzee angekuwa ameenda kuaibika zaidi.
Bwana Kambere, wewe uko hapo Kinshasa na unazungumza na wabunge mara kwa mara. Sababu ambazo zinatajwa kwamba Vital Kamerhe amehusika ni kwamba anawahangaisha wabunge, matumizi mabaya ya fedha, lakini pia matumizi mabaya ya madaraka yake. Unazungumzia vipi hizi tuhuma ambazo zilikuwa zimewekwa mbele yake na sasa akaamua kuondoka hata kabla tuhuma hizi hazijajadiliwa?
Kwa sasa kule tunaenda, Tshisekedi yeye ana lazima ya vitu vingine, amuweke mtu ambaye atamurahisisha tuende kama ile vitu ambazo alivipanga vya mbinu ya kubadilisha katiba. Hii ndiyo mwelekeo yake. Mekusema kuna kitu kabisa ambacho ule yeyote alisimama na anaonyesha makosa ni haya na haya na makosa haya yanahusishwa na ukosaji wa usalama kwetu kabisa. Sikumuona.
Sawa sawa, lakini ulimtaja kwamba labda ni mbinu za Rais Tshisekedi. Akizungumza akiwa kule New York, amesema kwamba hahusiki kwa kilichotokea kwa rafiki yake na mshirika wa kisiasa Bwana Kamerhe. Unazungumziaje hiyo kauli Bwana Kambere?
Ndiyo ile unafiki wa kisiasa ambayo Tshisekedi anakuwa na kila mtu yoyote. Hata hii uliona mahakama anaanzisha dhidi ya mwenzake aliyemwachia mamlaka rais mstaafu Rais Joseph Kabila Kabange. Ni vile vile tu ni unafiki, ijapokuwa mchana na usiku watu wanaangalia gisi wanapanga.
Na bila shaka tunaye Siraj Nyalamba kutoka chama cha UDPS akiwa Goma na kusikiliza. Bila shaka umemsikia Kambere, wewe unasemaje?
Sasa mimi nilitaka kuzungumza kumwambia ndugu yangu Bwana Kambere, kazi za wabunge zinajulikana vizuri. Hizo habari za magari ambayo anazungumza sio ndio shutuma ambazo wenye wabunge wametoa. Shutuma zao ziko wazi na zinajulikana, naweza kama nyinyi wapasha habari mnazijua, kwa sababu wanakuwa na mapreuve. Bwana amekimbia hiyo débat contradictoire kule kunani kwenye chumba cha wabunge. Bwana Kambere, ingekuwa wana sijua wangekuwa na vitu vya kutaka kushutumu uongozi wa rais ambao leo unaungwa na mkono na Wakongo waliokuwa wengi, wangebaki katika njia za kidemokrasia na wangeachana na habari za silaha, tena sio silaha zao kwenda kukamata silaha za nchi za nje ili waendelee kumwanga damu za Wakongo.
Sasa wewe uko hapo mashariki mwa DRC, Bwana Siraji, kwa mtazamo wako unafikiri kujiuzulu kwa Vital Kamerhe na utovu wa usalama ambao tunashuhudia katika maeneo mengi ya Kivu Kaskazini na kule Kivu Kusini, Unafikiri kutaathiri kwa namna gani hali ya usalama huko mashariki mwa DRC?
Sione hathara zake kwenye vita huku, kwa sababu vita inakuwa na watu ambao wanaiongoza, na tunaamini ya kuwa mchango wake katika kwa kuleta amani katika maeneo za kwetu iko pale pale, kwa sababu hajafukuzwa kama mfanya siasa, angali bunge, tena bunge ambao atakuwa ameaminika ndani ya siasa za Kongo. Na tunaamini chama chetu kama UDPS na chama cha UNC tungali kwenye relation ambayo ni nzuri.
Ferdinand, wewe unaonaje? Kwa sababu madai mengine ambayo tumeyasikia ni kwamba huyu spika ambaye sasa ameshajiuzulu Vital Kamerhe alikuwa hana msimamo thabiti kuhusu vita vya M23 AFC. Wewe unasemaje?
Ndugu yangu ule wa UDPS anakaa Goma, lakini hapendi kujua kama Goma ina hali mbaya. Kuongoza Tshisekedi lazima wapinzani wake wawe nje ya nchi, wawe gorogoroni, wawe ndani ya hatari lolote. Hii ndiyo anaona kama ndiyo kitu ya muhimu. Inakuwa haya sana mtu wa UDPS ambaye anakaa Goma na anakuwa akitamka kama mtu akaenda Goma anakuwa mhusika wa M23. Haya sana na aibu.
Bwana Siraji, nikikupa nafasi nyingine hii ya tukimalizia, unafikiri nini hatima ya Kamerhe sasa kisiasa baada ya kujiuzulu?
Kwa sababu bunge haitabaki hivyo bila viongozi, lazima wanabunge watakuwa wamekusanyika na miongoni mwao Bwana Kamerhe atakuwa yuko pale ili wamteue mwingine spika wa bunge. Hiyo itakuwa imefanyika na kazi zingine zitakuwa zimeendelea.
Bwana Kambere, wewe unamaliziaje? Muda wetu umekwisha kabisa kwa sekunde chache.
Mimi nashangala yeye ambaye anaishi ardhi ambaye na uongozi wa AFC M23, lakini anasema nakaa kimya na ni mtu wa UDPS. Sasa hii upatanisho yenu na M23 iliisha siku gani? Kwani unasema unakaa vizuri kule na mimi nikafika pale Goma nitakaa vizuri? Hali iko nchi iko ndani ya hali ya vita.
Wewe ndio unakaa vizuri Kinshasa. Hapana, hapana, mimi nakaa vizuri Goma. Nilizungumza wewe Kambere Kinshasa unakaa vizuri.
Nchi inakaa vizuri, menilingia gerezani leo kaenda Makala leo wanasema plus moins 20,000. Haiyafikaka hata ndani ya historia ya Kongo yetu kusema Makala kunaweza kukakaa 20,000 prisonniers. Hapana kuwa danganyia serikali iliyokuwa ya Kabila. Hapana. 20,000 prisonniers ni mara ya kwanza kusikia kama prison ya Makala inaenda. Wapinzani wangapi wako ndani ya gereza? We kusema wangapi?
No,
Donc ndio tunaendelea.
kwa kweli muda wetu.
Crise nchi iko na crise.
Na ni kupitia taarifa hizo kutoka Radio Okapi ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo ya tarehe 25 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Ni ulikuwa ukisikiliza ni Kivu News Infos, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wetu wa YouTube, kabla ya kuondoka tunakusihi kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ya kila siku na kisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi usisite kutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp ambazo unaendelea kuziona hapo kwenye picha na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info ukiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya, unaweza ukabonyeza kwenye titre, nitakupeleka moja kwa moja hapo chini kwenye description ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza aiza kuklikia itakupeleka kujiunga na chaneli yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza itasababishwa na jumuika pamoja nasi kwenye grupe letu la WhatsApp. Na baada ya kufanya hivyo itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo tutakuwa na kupostia habari mpya kwenye chaneli yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Iteloge Lulonga, sina la ziada, cha tu nikutakie asubuhi njema na huenda tukutanane kwenye taarifa zetu zingine za baadaye.